Ni historical day, historical day. Stade de Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Ndoto ya kila Mtanzania kuzama kwenye dimba hili. Hili sio dimba la kawaida, ni dimba kubwa kwelikweli Afrika Mashariki na Kati, dimba ambalo linavuta hisia nyingi sana. Ni dimba ambalo historia yake ni kwa sababu ya michuano hii mikubwa, kwa sababu naambiwa mnamo mwaka 1993 Simba Sports Club mara baada ya kutinga fainali ya kombe mara baada ya kutinga fainali ya kombe la Africa CAF ambalo lilikuwa linaitwa kombe la washindi barani Afrika. Ni sasa hizi limebadilishwa jina ndio linaitwa CAF Confederation Cup. Blaza, mara baada ya hii rekodi nzito walioifanya hawa wababe hawa miamba ya soka la Tanzania Simba Sports Club, unaambiwa siku ambapo mashabiki wake walikuwa na mzuka sana mara baada ya Simba kuisambaratisha ile Etoile du Sahel ya Tunisia. Mara baada ya kuisambaratisha ile club, basi kulikuwa na vibe kubwa, vibe bab kubwa liliweza kutokea. Walienda kuipokea club kipindi kile, ukumbuke mawasiliano yalikuwa shida. Kwa hiyo kama mawasiliano yalikuwa ya shida, basi Simba Sport Club walilazimika, waliambiwa kwa Simba watawasili saa 2, lakini kumbe amepata ndege ambayo atawasili saa 4. Ndege ambayo ilikuwa inawasili saa 2 ilikuwa ni imembeba kipindi kile mwandishi wa rais Ali Hassan Mwinyi. Kipindi kile alikuwa ni mwandishi wa rais wa awamu ya pili, sio mwingine ni mheshimiwa mzee wetu hayati Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Sasa mara baada ya yeye tunaambiwa alipowasili akawauliza Tanzania, kuna nini? Mbona mnaonekana maandamano makubwa, halafu mmevaa jezi nyekundu na nyeupe, kimetokea nini huku kwenye kale hii ya football? Wakaambiwa kwa baba, huku Simba amemuua Mwarabu, ametinga fainali, atacheza na Astera Abidjan Ivory Coast. Simba huyu mheshimiwa Mkapa akawauliza wale mashabiki, kwa vipi mnapenda niwafanye nini? Akasema baba, sisi tunapenda uwanja. Ndipo alipoweza kugombea urais wake 2005 aka 1995 akakumbushwa kwa bro, tuliahidiana kuwa utatujengea uwanja. Sasa leo hii unataka kugombea urais, tunahisi utatujengea uwanja. Sasa wakati aliweza kukubali kwa kweli atajenga uwanja, uwanja ambao utakuwa ni uwanja wa kisasa kama huu. Mara baada ya hapa sasa, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ndipo mwaka 2003 ukaanza rasmi ujenzi wa kiwanja hiki ambacho mimi leo nakikanyaga hapa kwa mara ya pili. Unakumbuka mara yangu ya kwanza ilikuwa ni Simba dhidi ya Taifa, ilikuwa ni Taifa Stars dhidi ya Congo DRC, tukafa hapa 3-0. Leo hii Simba Sport Club wawakilishi pekee wa Afrika Mashariki, Giant Club in East Africa and Central, ukanda mzima huu wa CECAFA bro, ndio wanakutana na ASEC Mimosas, wale wale ambao walisababisha uwanja ujengwe, wale wale kutoka kule kule nchi ile ile ya Ivory Coast ambao walisababisha uwanja ujengwe, leo hii wanakuja hapa. Wale walikuwa ni ndugu zao Astera Abidjan, lakini hawa leo ni nini? Wale walikuwa ni Astera Abidjan, lakini hawa leo ni ASEC Mimosas. Kwa unakuja kuelewa kwa uwanja huu umejengwa kwa sababu ya Simba kufanya vizuri kwenye michuano hii. Kwa kulijua hili, Simba leo wamewaahidi mashabiki wao watafanya vitu vikubwa kweli kweli, Afrika itashangaa. ASEC Mimosas anakufa hapa, atakufa kweli kweli. Mimi ni mtangazaji wako Anselm Julius na kusitua sote tangu mwanzo hadi mwisho. Nashukuru sana, endelea kutazama Ejiko TV. Ejiko, sisi ni wewe, sisi bila wewe sisi hatuna chochote kile. Asante sana.